Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuepusha na mauti. Biblia inasema hata mimba ya Yesu aliyeshinda mauti. Angalia, Yesu kushinda mauti. Tuanzie Bikira Mariamu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Bikira akachukua mimba. Yohana Mbatizaji alikuwa amebebwa mimba na Elizabeth, lakini kabla ya mambo yote, katika mwezi ule wa sita, Yesu anakwenda kumtembelea, Mariamu anakwenda kumtembelea Elizabeth. Nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani ya mtoto Yesu inaingia kwa Yohana. Kwa nini? Ili Yohana aweze kuhubiri Injili nyikani, sauti ya mtu aliye nyikani. Lazima anahitaji nguvu mwanzoni. Kwa hiyo Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yohana akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu toka tumboni mwa mama yake. Biblia inasema Yesu Bikira akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Elizabeti akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Yohana akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu tumboni. Hivi ngoja niulize hapa, wewe ulipokuwa tumboni kwa mama yako ulijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu? Ndio maana Mungu aliwaonya kina Samsoni, mama yake Samsoni, usinywe kileo, usinywe kilevi, wala kitu kilicho najisi, kwa sababu kuna mnadhiri wa Mungu ataingia kwenye hilo tumbo. Na Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Umeona hiyo eh? Umeona eh? Kumbe hata tumboni mwanamke kabla ya kubeba mimba na baada ya kubeba mimba anahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itakayopambana na mauti inayotangulia mwanzoni mtoto akiingia tumboni. Wangapi wanaelewa ninachokisema hapa? Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye tumbo lako mama kama kiwanda, tumbo lako kama kiwanda kitakachokuja kuzalisha watoto. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu katika hiyo nguvu ndio unaweza kupambana na upinzani wa mauti ambao mauti nilikufundisha, mauti inawezaga kuja mwanzoni mwa jambo. Mtu hawi mtu wakati amezaliwa, mtu anaanza kuwa mtu akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo nguvu inahitajika ndani. Sasa tukija hapo kwa Yesu, Yesu amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu ametungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Yesu akapelekwa akabatizwa pale kwenye mto Yordani kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akapandishwa kwenda nyikani, akaingia kwenye majaribu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbe hata unapopitia majaribu unahitaji Roho Mtakatifu. Kama unanielewa? Kwa sababu kuna majaribu mengine yanakuja, Mungu anataka akupitishe mahali ili uweze kwenda kwenye kiwango kingine cha maisha. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, jaribu linaweza likakuua. Unaweza ukafia njiani, usiende kwenye kiwango kingine, au ukaishia hapo hapo, mauti ikapiga hatua yako nyingine ya kiimani. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho Mtakatifu akampandisha Yesu aende ajaribiwe. Akaenda kujaribiwa, akaongozwa nyikani siku zote. Na Biblia inasema hata kufa, kufufuka ni Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. Na hata kupaa, Roho wa Mungu akafanya Yesu akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Kama Yesu mwana wa Mungu alikuwa anamhitaji Roho Mtakatifu, je, wewe Msambaa na Mchaga na mimi Mpare ambao tumetokea huko kwenye maroho ya mizimu na maroho ya familia, tunahitaji Roho Mtakatifu? Unga mkono wako kama unanielewa.